Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani, Jaji Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Jaji Sivangirwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, tuna mwenyeji wetu hapa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Tunashukuru mwenyeji kuwa nasi hapa. Mwanasheria mkuu wa serikali, nimekuona kwa mbali upo. Ndugu zangu mlio hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kukutanisha leo hapa kwa shughuli hii hapa Ikulu ndogo Zanzibar. Lakini la pili, kuwapongeza mlioteuliwa, mliobadilishwa tu nafasi zenu, hakuna uteuzi mpya isipokuwa kwa upande wa mabalozi labda, lakini wengi mmebadilishwa tu nafasi zenu, na shughuli hii ya ubadilishaji ni kwa nia tu ya kuongeza ufanisi ndani ya serikali. Ombi langu kwenu mlio hapa na mnaokwenda kwenye maeneo mapya, najua mlijijenga vizuri kwenye mawizara yenu mliokuwepo, na wengine mmebadilishwa kwenda wizara zingine, lakini serikali ni ile ile, sheria ni zile zile, majukumu tu yanabadilika. Naomba mkawatumie ipasavyo mnaowakuta kule, makatibu wakuu na wataalamu mnaowakuta kule. Masauni, twende ukaimarishe muungano wetu. It's another CV kwa wewe. Lakini pia ndio sababu ya kurudi Kikwajuni sasa ukae muda mrefu pale. Maana sikia watu wanalizengea jimbo. Sasa wewe katika kuimarisha muungano muda wote utakuweko pale. Umefanya kazi nzuri mambo ya ndani, sasa nenda kaimarishe muungano, nenda kwenye mazingira. Kuna wataalamu wazuri pale watakusaidia kwenye mazingira. Kuna safari nyingi sana za mazingira. Tunataka ukarezi sauti, tulinde mazingira yetu kama Waafrika, kama Watanzania. Kwa hiyo kazi nzuri ulioifanya mambo ya ndani, nenda kaifanye kule. It's another CV kwamba nimetoka huku nimeingia huku, japo kwa muda mfupi. Sijawapeleka huko mkapaki, nimewapeleka mkafanye kazi. Kwa hiyo kafanyeni kazi, na kipindi kizuri hiki cha kukaa Kikwajuni na mambo mengine tutanong'ona kwa siri ya kufanya ukiwa huku. Asante. Manaibu makatibu wakuu na nyinyi, kwa sababu tunakwenda kuimarisha uwakilishi wetu nje ya nchi. Tunataka mabalozi ambao hasa upande wa mabalozi wa kisiasa. Kuna mabalozi wengi wa upande wa kisiasa. Kwenye ubalozi kuna aina mbili, professional, wale foreign service officers ambao wanakuwa alafu wanakwenda huko. Lakini kuna wakwangu wa kisiasa wanaoniwakilisha huko. Sasa kuna wengine waliondoka hapa wakiwa almost wamesha retire, wamechoka, wengine walibakisha muda mdogo. Kwa hiyo tunawarudisha waje watunge mkono kwenye kampeni za uchaguzi huko, na tunapeleka new blood iende ikatuwakilishe huko. Lakini maeneo mengine mtakako kwenda si maeneo tulivu, ni maeneo yenye kikiri kikiri, na nimechagua kwa sifa. Wengi wenu ni wale wenye foundation ya kiaskari, foundation ya mchaka mchaka. Kwa hiyo nataka muende huko mkaiwakilishe Tanzania vyema, lakini wengine wenu mtakwenda kwenye frontline states, zile nchi sita ambazo tulipambana kwenye liberation ya Afrika, lakini hali yetu ya kisiasa si nzuri kwa sasa. Kuna mikiki mikiki, kwa mfano Mozambiki na maeneo mengine. Kwa tunataka mkaweke nguvu hasa kwenye hizo liberation states, mkaweke nguvu, mhakikishe tunasimama vyema.
Kwa hiyo ndio maana tumechagua baseline ya uaskari, muende huko. Ulega unakwenda wapi? Umekupeleka wapi Ulega? Wizara ya Ujenzi. Muulize Bashungwa kilichompata bungeni huko na miradi yake ya APC plus F. Sasa nenda kaanzie pale aliporekebisha Bashungwa. EPC plus F yote tuliifuta kwa sababu hatuna uwezo. Na maana kamili ya EPC plus F, anayekubali kuchukua aanze na pesa yake, ajenge na pesa yake. Sasa wanasema EPC plus F pesa itoke serikalini, hiyo hapana. Kwa hiyo nenda kaanzie pale na uendeleze Wizara ya Ujenzi vizuri. Sawa? Haya, nakuamini na nadhani utakwenda kufanya hivyo. Wengine waliobaki ni nani? Makoba alikuwa msemaji mkuu wa serikali, lakini mtu akikutizama hivi wewe ni foreign service officer. Kwa hiyo nimeona uende kwenye field ambayo unaiweza vizuri. Jerry tumeshazungumza. Mary Prisca, kwa sababu wizara yenu imebadilika jina, imebidi na wewe uingie kwenye kiapo. Nendeni kaifanyie kazi vyema hiyo sekta. Lakini Dr. Janabi yuko hapa? Upo? Haya. Dr. Janabi, kwanza hongera kwa kuvunja rekodi jana kwenye mitandao. Naambiwa rekodi iliyokuwa ikitamba ni rekodi yangu nilipompa kiti changu cha urais ule msichana. Siku nafungua sijui kitu gani cha Azam TV. Lakini jana Janabi kavunja rekodi, kanipita kwa mitandao ilivyo basti. Kwa hiyo hongera sana. Nimekuteua kuwa mshauri wa rais mambo ya afya, lakini bado nataka utupe jicho Muhimbili. Lakini jengine tatoa siri ya papa. Tumeangalia CV nyingi, nilikuwa na CV kama 5 za wenzio, tukaona yako tunaweza kuipeleka kwenye competition ile ya WHO. Kwa hiyo tunakutayarisha kwenda huko. Wakati ukifika tutapeleka huko CV yako na tutakuingiza kwenye competition. Kwa from now onwards jiandae kwa hilo. Pamoja na ushauri wa rais, lakini tunakuelekeza huko pia. Kwa hiyo jiandae kwa hilo. Mengine yalobaki basi niwatakie kila laheri. Nataka mkafanye kazi vizuri. Mwaka huu ndio wa kuonesha kwamba serikali ipo na tunafanya kazi. Kashirikiane na mtakao wakuta mfanye kazi vizuri, sio mlowapa tu, hata wengine mlioko hapa mmeanza kurelax huko. Nendeni mkafanye kazi, lindeni majimbo, lakini nendeni mkafanye kazi.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.